Mwanae Dojo mmoja. Sisi tulikuwa tuna gita la Dojo lilikuwa limetoboka kwa nyuma hapa hivi. Sema sound yake ilikuwa so poa, tunapiga hiyo hiyo na unakubali.
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo ilibidi tuwazime gita kuja kurekodi, sio? Kwa hiyo lile gita nalo lilivyoanza kuanza kushaini shaini kidogo.
Mwana akalitaka.
Gita lika trend.
Gita fani kina mtungi mmoja mdogo mdogo hivi. Sema tone yake kubwa.
Yes.
Jamaa kanaka alimind sana. Kwa hiyo tulishukuru kwanza tuliachiwa Banjo kwa sababu sisi tungemlipaje yule jamaa.
Okay.
Sababu wewe jiulize, baada ya kufanikisha yote, jamaa alianza kulidai gita lake kwa nguvu zote. Je, tungemlipa nini?
Kama ndio nimeshasepa.
Lakini si mlikuwa mnamtoa sasa katika zile?
Unamtoaje sasa? Si mwana yani tunapiga naye mabanjo yani TC. TC unataka kuniambia mimi nikija kurekodi studio kwako nataka nikutoe wakati mimi mwanangu tunatengeneza mikakati.
Hapo sasa. Sasa acha kwambie.
Ngoja na tunatengeneza mikakati.
Domo sikia.
Ngoja nimwambie tunatengeneza mikakati ambayo wewe utafanikiwa na mimi nitafanikiwa.
Ehe. Lakini
Mimi nitakupa shilingi ngapi sasa?
Sasa
Itakutosha kweli?
sikia Domo.
mimi namzungumzia mwana najua.
Sasa hapo kama kwamba sababu ni producer, kama ni mshikaji wako hutaki kumtoa, ndio wengi walikuwa wanalalamika ma producer kwamba watu wanachukulia poa.
Hapana. Yule sio producer. Yule gitaa lake tu sio producer.
Sasa huko na wewe ulikuwa unaingiza.
Yeye
Gitaa lishaanza kuonekana kwenye TV
ndio
Gita lishakuwa
unajua.
hilo.
star, ishaanza kutrend gita.
Angetuambia sasa tumlipe hela atuachie gita. Sio kutunyang'anya.
Nyewe kwani mko mnasubiri mpaka waambie?
Kwa sababu
Kwani msingemtoa
Mwambie.
alikuwa yule alikuwa anaenda zake Uingereza, kwa alikuwa anaja hata kuchukua Banjo huku Galatoni huku unachukua na nini Uingereza.
tu?
Alikuwa anasafiri kweli. Sasa mimi niliona hakuna lo lazima kutunyang'anya.
Banjo.
Sema kwa sababu ni lake na ana kinalo, ilibidi tumfanyie mpango tu alipate kivyovyote na
Akachukua lakini.
Nani aliwa connect Bongo Records?
tulikubali yote, hatujawahi kuwaza. Kuna mtu anaitwa KO.
DJ KO.
DJ KO anafahamiana na watu wengi na sisi tulikuwa bado ni ma underground, hatufahamiani na watu wengi kama yeye, so
Okay.
Okay.
alikuwa ni moja ya connection yetu pale kuonana na P-Funk kwa sababu alikujaga Arusha na sehemu ambayo alifikia kwa kakake Mandojo ndio sehemu ambayo sisi tulikuwa tunafanya mazoezi.
Okay.
So alikuja akaona da bana hawa watu wa aina gani, maana tumejificha huko lakini tunaimba mbaya, tunapiga magita, tunachana nini, unajua. Akasema nyinyi mna uwezo mtafika mbali.
Okay.
DJ KO. Kwa hiyo DJ KO ndo alituchukua tukaenda walivyokuja kwenye show akina Juma Nature Duluti pale. Tukaenda nao na ndo tulifanya mpango wa kupata hata namba za simu ambayo mara kwanza tunachukua namba ya P-Funk, anataka namba zenu, nipe namba zenu. Baada ya kutusikia ilibidi achukue namba ya huyo huyo kwa sababu sisi hatuna simu.
Hamna simu hiyo.
Yes.
Yeah.
Kwa
Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye alikuwa na connection nzuri pale.
okay. Kwa ni kitu gani ambacho kimewafanya Mandojo na DOMOKAYA mdumu kwa muda mrefu?
Yes.
Kwa sababu makundi mengi sana yanaishia katikati, mengine yani yanakaribia mwisho katika kabisa.
Kwa sababu Dojo akija hapa naye yuko kama mimi hivi story nini magita mchezo, yani tuko kama mtu mmoja tu. Yani tunasameheana kwenye yeah.
Kwa hapo time tuko na Mandojo na DOMOKAYA.
Unajua ni kama unakubali mapungufu ya unajua ukiona rafiki mkubali alivyo. Hata mimi pengine na mapungufu yangu kibao ambayo yeye anayakubali tayari, na ndio maana inawezekana.
Yeah. Okay.
Hatuwezi kudharauliana kwa sababu kwanza yeye pia kanipita mimi miaka 5 tayari.
Okay.
Ameniona kama nilivyokuwa nakuhadisia, nilikuwa natoka shule namfuata rafiki yangu pale namuona yeye tayari ashamaliza shule.
Uko una form 2, yeah.
So ni mtu ambaye tunaheshimiana, tunaishi kama ndugu, tushakaa nyumba moja sana, tushafanya vitu vingi kwa pamoja, tushavaa mpaka sare. Unaweza kusema jamaa mapacha nini sana kwa sababu kinyama.
Sare. Mshagombana mkazinguana kabisa.
Lakini sasa ndio hiyo, mwisho wa siku ugomvi zetu sisi tunamaliza wenyewe. Sisi ni watoto wa kiume na tunajielewa, tuna kama ninavyokuambia mtu unakubali na mapungufu yake.
Sawa.
Kwa hiyo vitu vingine tunamalizaga wenyewe, lakini kwenye kazi huwezi hata kujua kama tulipishana Viswahili hapo nyuma.
Mnavizika.
Yaani sometimes hata tukapishana Viswahili hata nyuma tu ya jukwaa tunataka kupanda hapo. Sababu kila mtu ana maono yake sometimes. Hiyo wewe lazima ukubali kwenye wawili.
Yeah.
Lakini haimaanishi hatuwezi kufanya kitu kwa pamoja.
Kwa pamoja, that's
Kwa hiyo
Wanasema kukubaliana kutokukubaliana.
true.
yes, tulishakubaliana kutokubaliana.
Okay.
Kubaliana.
Exactly, that's the word.
Kuna kwa hivi siku za karibuni wewe umeonekana ukifanya project nyingi zaidi.
Yes. Ndio.
Mandojo kama anasuasua hivi. Utakuja kunijibu baadaye. Nataka unichezee wimbo ambao umecheza na Lady Jaydee. Kidogo uimbe, alafu tukitoka hapo tukatazame, alafu utanijibu swali langu.
Tapata wapi mimi mwingine like you? Mwingine like you. Everything you ask, baby, I'll do it. Familia yako inijue. Tapata wapi mimi sijui. Kisubutu kupoteza dakika sifuri. Tarudi na magoti, dongo wako mzuri. Mola topata wapi kaumaliza na malaika. Wamepiga makofi, jua kunkata kiu jangwani pasipo maji. Cheza lafu natambua kifuatacho ni kadi. Kwenye karata takuwa nimelamba galasa. Kwenye mlango kuchola funguo, funguo kitasa. Tapata wapi mwenye mapenzi ya dhati? Demu wa mjini wengi wanapenda Bugatti.
Tonga nini maskini na sijapaki, six pack haziwezi kukonga nafsi.
Hey!
I play knock knock.
Baada ya kuwa umefanya vizuri sana, naomba urejee tu kwenye ile swali langu la msingi kwamba wewe umekuwa at least unaonekana onekana kwenye project mpya.
Swali letu kiporo. Japokuwa kuna muda tunaye Lisis ila akaamua kujichomoza.
Yes. Lakini Mandojo kama ana lelo hivi. Nini shida? Maana tuna Mandojo na DOMOKAYA.
Ndio.
Au sasa hivi ni DOMOKAYA peke yake?
We?
Hapana, ila kwa sasa hivi kama unavyoona, unavyosema niko active na unaniona, maana yake nimekuja kama solo artist.
Yes. Okay.
Okay.
Lakini haimaanishi ule uMandojo na uDomokaya umeisha.
Okay.
Hapana, kwa sababu hii ilikuwa ni plani ya watu wote.
Sawa.
Tulikuwa tuna plani mwanzo ya kufanya remix ya ngoma zetu na baadhi ya wasanii ambao new era, sio?
Okay.
Lakini unajua muziki sasa hivi unataka investment.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani hiyo nayo vilikwamisha kwamisha kwa namna moja au nyingine. Maana tulishaanza hadi kuongea na wale wakina Mario na kina nani kujaribu kufanya nao vitu.
Okay.
Zile zile nyimbo zetu za nikupe nini na nini zile, sio? Baadaye ilitokea kama Mandojo alifanya ngoma yetu moja alirudia akafanya na Chege. Sasa mimi sikuwa nimependa sana kwa sababu siamini kama hawakuwa wameniambia.
Hamkukubaliana?
Kwa hiyo sikuwa nimependa sana.
Okay.
Alafu pia sifikiri mimi nitoe nyimbo yetu yoyote sauti ya Mandojo nikaeka mtu yoyote ambaye anaweza namuona ana fit. So sinadhani yeye alitakiwa afikirie hivyo zaidi kwamba asiweze kumuona mtu yoyote kwenye remix.
Okay. Anakuwa DOMOKAYA.
Yes, hata siku moja. Yaani mtu afanye ngoma mpya na nitabariki na nitapenda kweli.
Okay.
Sasa sikupendezwa na ile. Kwa hiyo kwa nini uchukue ngoma za kwenye albamu yetu ambayo ndo msingi wetu sisi wa
Kwamba kwa nini Chege amefanya hicho kipande?
Yes.
kutambulisha kama Mandojo na DOMOKAYA, useme unafanya remix afu usiniambie mimi kitu, utoe sauti ya Domo uweke sauti ya mtu mwingine. Hiyo mimi ndo sikuwa nimeielewa.
Okay, hapo sasa nimepata.
Lakini nilimwambia kwamba sikuelewa hiyo na nini, tukaongea. So by the time tumemaliza hayo, hata ile plan ya mwanzo ikawa kama imeshavurugika.
Shavurugika.
Okay.
Na nakumbuka tulikuwa tuna plan ndefu tu mwanzo pia pamoja na Lady Jaydee na Mnyama TID, tulikuwa tuna plan moja, tulikaa kikao kizuri tunadhani mara mwisho, ambacho nacho pia didn't work out somehow kwa sababu zingine zingine hivyo nadhani ambavyo unajua sometimes vitu vingine mshakuwa wengi unaweza kujua inakuwaje. Lakini baadaye tuliongea, yeye anafanya project yake na mimi nafanya project, kwa sababu tumekaa kimya muda mrefu, muziki wetu haupo kwenye mzunguko.
Okay.
Tunahitaji kufanya muziki wetu uwepo kwenye mzunguko. Baki tusipofanya sisi muziki wetu, hamna mtu anafanya muziki wetu.
Mzunguko, yeah.
Okay.
So tunahitaji kufanya ngoma nyingi nyingi. Je, tufanyaje? Basi tunaweza kwa sababu watu wana miss huo Mandojo na DOMOKAYA. Then let's do the projects. Mimi nitafanya solo, utafanya solo kuonyesha uwezo kwanza tulionao bado kwamba tuko vizuri, tuko imara, bado tuna efforts, tuna energy ya kutosha, tuna uwezo mzuri wa kuandika.
Yes.
So ilibidi tufanye hiyo sasa. Apige solo, nipige solo, na hata yeye tunavyoongea,
Then baadaye mkutane.
Ndirudi.
yes, ambao tena sio tu baadaye tukutane, iwe nzuri zaidi baadaye tukutanishwe, kwa maana ya kwamba watokee investors ambao wangependa kuinvest kwenye muziki wa Mandojo na DOMOKAYA baada ya sisi kuonyesha uwezo wetu kama ambavyo tunafanya sasa.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo naamini kwanza mpaka sasa hivi na yeye anamalizia ka project yake kwa sababu alikuwa tayari ameshaanza. Na mara mwisho tuliongea naye aliniambia ni kabakiza kama nyimbo kadhaa tu.
Okay.
Na hata mimi unaona kwenye albamu yangu yupo kwenye nyimbo inaitwa kama Kanunua Gari, ambayo pengine siku za usoni nitairelease kwa sababu mpaka sasa hivi na release ngoma kutoka kwenye albamu yangu ya
Okay.
Yeah,
Okay.
Digala, ambayo inapatikana kwenye digital
Digala, yes.
Digala ni bonge moja la album.
platform zote.
Mimi nimebahatika
Album.
Yes, yes.
kusikiliza kiukweli. Yes, sure.
Ni album nzuri kabisa. Kwa hiyo hata yeye kashiriki kwenye albamu yangu kuonyesha kwanza yeye hamna tofauti.
Kwamba bado wapo pamoja, Mandojo.
Ni controversial kwa sababu tunahitaji hivi vitu vyote viweje.
Okay.
Na watu tunahitaji attention ya watu, tunahitaji kufanya sisi sio watu wa kiki. Kwa hiyo ni muziki, tutafanya muziki wa kutosha na yeye atafanya muziki wa kutosha. Muda wake utakapofika nitawaomba pia mumsupport kama ambavyo mnanisupport, kwa sababu naye ataachia kazi zake naamini hivi karibuni.
Sure.
So ni kupeana time.
Sawa.
Yes.
Unaamini muziki wa sasa hivi bado unahitaji Banjo? Maana yenyewe mlitambulisha hip hop Banjo.
Yeah. Kwa mfano mimi albamu yangu kama umepata, kama umesema sikiza albamu yangu, albamu yangu yote imebase kwenye gitaa, na ndio maana nimepata ubora ule ule wa muziki wangu wa siku
Banjo.
Okay.
zote. Nilichokifanya nimeboresha tu midundo ya sasa.
Midundo, yeah.
Lakini chords ninachapa mwenyewe, napiga ile ile tone yangu, nafanya najaribu ku switch kidogo kwenye rap, lakini napiga tena sometime rap yangu ile ile ya zamani, kwa sababu huwezi kubadilisha kila kitu. Ni mimi ndo nilivyoumbwa hivi, na nisipofanya mimi atafanya nani changu?
Itakuwa ni mwingine tofauti sasa hapo.
Nitakuwa tofauti.
Yeah.
So Banjo unalihitaji miaka 100 kwa sababu banjo ndo msingi wa muziki wangu.
Banjo.
Yaani unavyoona Like You, unavyoona sijui nimefanya kama hiyo kanunua gari na Mandojo, nimefanya ngoma zote zimeanzia kwenye banjo.
Madeni.
Kama ambavyo ilikuwa tumeanzia wanoknok kwenye mabanjo, ni aje,
Madeni.
Mabanjo.
nikupe nini, dingi and all that.
Dingi.
Sawa.
Yes.
Vijana sasa hivi wanafanya vizuri sana.
Ndio.
Na tunaamini wakiendeleza kufanya vizuri au wachache, sio watu wote wanafanya vizuri.
Kweli.
Watafikia pazuri sana. Katika vijana sasa hivi yupi ambao unamsikiliza?
Baadhi, sio mmoja, lakini sina upendeleo. I
Wachache.
Nikikupa nafasi ya mmoja ambaye unamsikiliza at least, kwa sababu mwanamuziki unajua unafanya muziki wako, lakini kuna muziki ukikuingia unaweza kujikuta upo kwenye gari au umekaa sehemu hivi unaimba wimbo wa mtu ambao kijana ambaye anafanya vizuri.
have no yeah. Sina, yeah. Mimi nasikiliza muziki yote kiukweli tu, ya ndani na ya nje, lakini
Ambaye anakukosha.
ananikosha.
Yaani kama umeachwa na mpenzi wako, ukimsikia Marioo anaimba unaona kabisa kwamba hapo kweli nimeachika ama nimerudiwa.
Watu wengi wanaimba vizuri kiukweli. Mimi naamini watu wengi wana vipaji vya kipekee sana. Tena sasa hivi watu wana vipaji vya kipekee sababu watu wanafika, yani wanafika mpaka mbali, ambapo sehemu hata level ambazo zingine hatujafikaga. Tulitamani tu, sio? Nasikiliza wengi.
Kama wanani?
Basi tuachane na habari za kusikiliza wengi.
Yeah.
Naomba unipigie wimbo wa kijana yote wa sasa hivi kwenye gitaa.
Mpata jibu hapo hapo.
Basi huyu naye sasa nitapiga nyimbo ya nani kwanza?
Ehe.
Ngoja nikumbuke.
Hapo sasa.
Kukumbuka tu taratibu.
Nyimbo yote piga, yote. Tupo
Vijana wa sasa hivi hao.
Sasa mimi unajua mimi nikupe siri moja si.
back vocal nipo hapa.
Unajua kwa nini mimi sijawahi kufanya remix ya ngoma yetu yoyote wala ngoma yangu yoyote, wala sina mpango wa kufanya muziki ya copy hata nikiwa nafanya kwenye bendi.
Okay.
Unajua kwa nini? Kwa sababu naamini kwenye muziki wangu zaidi. Sawa, naweza nikasikiliza muziki ya mtu mwingine lakini naamini kwenye changu pia ubora wake.
Okay.
Kwa hiyo hata nikitokea sio tu kupiga nyimbo ya mtu, sio kama nashindwa, naweza nikapiga hata ngoma za Wakongo zile, hata zile sijui Gana bogi sela na chapa zile, lakini it's not my thing.
Mpigie basi moja.
Yaani na yeah.
Wewe sio type ya kupenda huko.
Yeah, mimi na
Lakini wewe upenda, sisi tumeomba, utueni sisi ndo fans wako, ndo tunakuomba.
sasa wewe msema nataka mimi nijaribu kupiga labda ngoma gani?
Mimi nipigie ngoma ya nini? Sikwambie mtu tu au kwenye nani gita pigiki.
Unayemwona anataka kutupoteza sasa hivi hapa.
Sasa nini? Sasa ndio kama nimechagua mimi. Bia tamu.
Hiyo mimi sijaisikiza sana, kwa hiyo siwezi
Hujaisikiliza. Haya basi tupigie Barnaba, ya
Wimbo wote wa Marioo.
kuipatia.
Barnaba.
Najua nyimbo za Marioo bana, mbona mnanitoa nishai? Hebu nikwambie
Nataka uimbe, nataka uimbe.
Sasa kumbe najua sisi ndo tupigie.
nikwambie nyinyi yenu mimi niimbe. Ah, sasa si ungeniambia?
Si ndio hivyo. Nataka
Tumeanza mwanzo hivyo kuimba
Mnanichanganya bana.
tuimbie, yani nimesema kwa vijana wa sasa hivi.
ukasema huwezi kuimba. Nikusaidie gita basi uko naimba.
Barnaba ni at least mdogo wenu, lakini
Au msuzi.
Tuondoko basi.
unasikia Barnaba ni hivyo lakini
Yeah. Don't call me lover boy.
Ehe.
Don't call me lover, lover, lover boy baby. Huyo Barnaba.
Baby. Ehe, twende.
Marioo anakwambia, ngoja nikupigie ngoma ambayo mimi naipenda ya yule chalia huyu.
Umeona sasa ule ule, ehe, twende.
Sasa si nikwambia napenda tofauti
Sawa, sawa,
Yes, yes,
tofauti.
sawa.
yes, sure.
Mbona wewe ana wivu sana?
Achana naye.
Ndio kunitoa nishai mwanangu.
Hapana.
Alafu ukiweka tension hivi ndo zinaruka.
Twende hapo. Naruka, basi twende Marioo.
Basi tuweze tuende taratibu.
Taratibu basi. Taratibu.
Nianzishie basi moja. Alafu mimi
Marioo.
Wimbo wa Marioo upi ambao ungependa?
niendelee.
Mimi nimesema bia tamu imeniambia nisiwe.
Ungependa na hiyo sijaifahamu sana. Najua ni mpya, ni kali sana naisikia lakini sijaikariri sana.
Kuna ule ambao amecheza kama bendi hivi.
Ah. Raha.
Ra.
Nianzie tu melody, mimi naunga hapo mbele. Anzia hapo mimi nitakazia mbele hapo kama Joh Makini anavyosema.
Hapo sasa.
Yeye mwenyewe kumbe haijui.
Hapo sasa. Ah, nimesahau unavyoanza na mimi tension ndio imekuwa kubwa sana tension yako na mimi nimesahau vipi.
Hamna simu tunazo?
Mimi wewe kadude lolote tu wewe vipi bwana?
Ngoja. Ngoja tuende YouTube. Isiwe tabu.
Raha, mbona raha sio rahisi.
Wewe kadude lolote.
Isiwe tabu, ngoja tuende YouTube, isiwe tabu.
Andika raha hapo. Tuone hapo.
Raha inakuja sasa hivi.
Nimekanyaga. Sijakanyaga, nazijua balaa, nazisikiliza ninapopata time nasikiliza ngoma.
Twende hapo mwanzishie afu tunazima.
Hii hapa.
Ting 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 ting.
Na nalijua hilo nalo.
Ehe. Ting. Grrr. Ah. Ting ting ting.
Yeah, ananichuza.
Aha.
Niache, niache.
Ngoja, ngoja.
Twende hapo.
Mbona alianza?
Bado sasa nimekuacha. Teke teke. Hapo.
Hiyo si ad libs tu, mwache apite mwenyewe.
Rum. Utajijua umechina.
Ah, maneno ndo ngumu.
Ulileta unyang'au ukazidi kunichukia, unaondoka unaondoka
Basi improvise na gitaa.
Oh.
kama domo lako shimo la choo.
Neno lako shimo la choo yanatoka.
Unatoka inatoka mara nimenisusia kuropoka ropoka, domo lako shimo la choo.
Unaona bana, otea nzia karopoka, domo lako shimo la choo yala kutoka.
Yanakutoka.
Ah, sasa nipe tano kaka,
Kwa taarifa yako siwezi kuanguka. Kwa
Umemkalisha.
Mario umetisha.
kuegemea, mi napendwa.
Nak nak, nipe mwingine nani nifukue. Fukua, nimepata moto.
Tuambie muziki sasa hivi jinsi unavyokwenda. Wewe kama brother, kama kaka, kama daddy, ingawaje kuna madadi wengine kwa generation nyingine.
Yeah. Yeah.
Ila ukizungumzia generation yenu kuna kitu kikubwa sana mmekifanya. Unauona muziki wetu unaelekea wapi?
Muziki wetu kwanza hata ulipo ni pazuri, lakini kuna vitu tu vikipungua nadhani tutakuwa vizuri zaidi.
Okay. Sawa.
Kuna vitu vichache vichache ambavyo vinaweza vikawa vinaonekana kwa sasa vina maana, lakini baadaye havina maana sana. Vinaweza vikawa ni namna moja au nyingine ya kuangusha huu muziki.
Okay, mfano?
Yeah, na mambo ya makelele kelele kikikiki hivi ambavyo hazina msingi vitu, kwa sababu it's only supposed to be music, na watu walivyo fight mwanzo hawakufikiria baadaye watu watakuja kufanya vituko sana.
Okay.
Kwa hiyo tunategemea watu wafanikiwe kama ambavyo tulikuwa tunapambana, ije kuwa ni sehemu ambayo watu vijana wanajiajiri na kufanikiwa.
Kiki nyingi, yeah.
Sure.
So isije ikatokea watu wakataka kuharibu. Nakumbuka Afande Sele alisema usije ukakata tawi mimi na wewe tulokalia, ni nini unategemea?
Yeah.
Kwa wote tukaanguka.
Ndio, yes, watu wa stick na vitu kama hivyo, kwa maana ya kwamba vile ambavyo havina msingi sana sio vya kuendekeza, wachape
Tuachane navyo.
Ufanye kazi.
kazi.
Yeah.
Yes, ushindani ni kitu kizuri, hakuna tatizo, lakini vitu vidogo vidogo vile vikipungua nadhani tutafika mbali zaidi, sababu tutasapotiana, tutafika mbali.
Verse moja kwenye wimbo ambao unaupenda kutoka kwenye album ya Digala, verse moja kwenye nyimbo za zamani, Mandojo na DOMOKAYA. Tupigie afu tumalize show.
Tumalize.
Verse
Verse moja kwenye album ya Digala, wimbo ambao unauchagua.
okay, sawa sawa.
Unaipenda wewe.
Verse moja kwenye ngoma ya zamani.
Sema kwenye album ya Digala ndakosa, mimi sina nyimbo naipenda, nazipenda zote.
Tufanyie
Kwa hiyo mimi nitachana tu yote itakayokuja.
basi, yeah, fresh.
Sawa.
Na album ya zamani nitachapa yote inakuja kwa sababu nazipenda tu zote.
Yeyote pia.
Sawa.
Hauna malingo, menasa kama ulimbo, protect you with my life. Siwezi kuacha lindo mwaka, tapata wapi mlembo kacha hadi nyimbo, unapenda za kirasta, wa sasa wako hivyo hata kabla sijakuona nilisha data na info. Fagilima ujiko, unataka we na mikro, kufuata ulipo, chumbani vita mito, unapendwa nami because huko simple. Hauna dharau hata kama sina kitu na najua baadaye utapiga nikikubipu. Like You featuring Lady Jaydee verse ya pili.
Sana.
Nak nak. Alafu kuna ngoja nikufukulie basi.
Zamani. Baba.
Yeah, je, tulifanya nyimbo nyingi na zilikuwa ni audio.
Sure.
Ila tulianza kufanya video tulivyofanya nyimbo ya Dingi.
Okay.
Ilikuwa ni video yetu ya kwanza na nadhani ni nyimbo ambayo ilitutambulisha vizuri zaidi.
Sana.
Sure.
So Dingi is always my favorite song na ni ngoma kubwa kwangu, naendelea kuheshimu sababu imenitambulisha vizuri sana kwenye industry.
Okay.
Unavyoanza tu ile Dingi sio vizuri hivyo, tazama verse nacheza. Unajua kwanza tu wenyewe unavyoanza, you know what I'm saying? Tazama verse nacheza ndio unaanza ujue, kaa tayari ujue ndio unaanza kucheza maneno sasa.
Nacheza. Ndio nacheza yani.
Yo, so Dingi kifupi sababu nikichapa tena nitachapa tena dakika
Itakuwa ndefu
Utaichapa yote.
tatu tena nne, unajua hainogi ukipiga nusu kwa sababu ina maneno mengi.
tena, maana ile ni ndefu. Kora ya kwa bidi ukianza umemaliza.
Yeah.
Yes, so Dingi one of my favorite kabisa yani. Yeah, ndio.
Okay.
Yeah.
Wow, nice.
Unapatikana kwenye social media, Instagram, Twitter na Facebook.
Yes, DOMOKAYA TZ wani follow, DOMOKAYA TZ kwenye Instagram. Pia pale nimeweka link kwenye bio yangu, akigusa itawapeleka moja kwa moja kwenye channel yangu ya YouTube.
Okay.
So subscribe pia kwa ajili ya kusupport kazi zetu.
Like pia.
Yes, wa like, wa comment. Napenda watu wanao comment sana sababu wengi wana comment na naona comments zinanipa nguvu ya kuendelea kufanya zaidi.
Okay.
Pia albamu yangu ya Digala na nyimbo 12 na inapatikana kwenye digital platform zote duniani.
Okay.
Ni hatua kubwa nimefanya. So naamini kwanza watu wanao stream naendelea kuwashukuru, na kama bado hujafanya hivyo Basi kaangalia hizi ngoma zote nilizo release zimetoka kwenye albamu yangu ya Digala.
Okay.
Kuanzia hiyo Like You, kuanzia nilofanya na Jinako My Chick, I
My Chick.
My chick.
Care, yes. Ngoma zote nilizo release na hii nilofanya na Linux, the latest year, yes, ya Madeni, zote zimetoka kwenye album.
Madeni. Yeah.
So waangalie ubora wa album kiasi gani, jinsi mimi natoa release tu kutoka kwenye moja kwenye album, unaangalia unaona kabisa hii album ina mawe ya kiasi gani. Kuna ngoma sijaachia nimefanya na Mandojo, kuna ngoma sijaachia nimefanya na Malkia Karim, kuna ngoma nimefanya na TID Mnyama, bonge moja la jiwe.
Kabisa. Nyama.
So watu waendelee kustream album yangu kwenye digital platform pendwa yao, na all in all ni kusupport muziki mzuri. Yeah, hip hop Banjo moja verse tatu, piga kodi mbili, niachie moja.
Banjo ya nguvu, yes. Moja.
Nak nak.
Sawa.
Hiyo.
DOMOKAYA una watoto wangapi?
Asante.
Mimi na mtoto mmoja.
Okay.
Yeah.
Sawa. Plani yako kuwa na watoto wangapi?
Mungu atakavyojali vyovyote tu, lakini so far
Kwa sababu kuna siku tulikuwa tunapiga story na Duli alisema watoto 10 na ngapi?
12. Dui watoto kuna anataka plani ya watoto 12 kama asipooa, lakini Mungu akimjalia mke
sasa unajua ukiwa na yeah.
10.
atataka wapunguze.
Yeah, unaona sasa, unaona vitu kama hivyo. Hamna mwanamke anataka kuzaa na wewe watoto 12 kwa miaka ya sasa hivi. Lakini mimi naamini samahani kwa hilo. Mimi naamini
Wewe plani yako watoto wangapi?
Wewe kama wewe.
sasa mimi sijajua girlfriend wangu atanizalia watoto wangapi siku moja.
Si mnakaa mnazungumza.
Yeah.
Au bado mjakaa mjazungumza?
Ndio na point yangu inaanzia hapa.
Okay. Au pia hayupo kabisa labda.
Unajua kwa mfano hapana plani, yani vitu kama hivyo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu
Yaani
Kwa hiyo hayupo lakini.
wangependa kuwa na watoto.
DOMOKAYA kumuuliza hapo katulia, yani ameangalia
Katulia yeye
Yeah.
kibaba baba, yani unajua analeta
Unaleta ustaarabu na ukubwa.
anatafakari yani.
ustaarabu.
Yes, kabisa, kabisa. Unajua ni vitu huwezi kuharibu.
Yaani hataki kuongea nje ya mstari.
Hii interview atakuja kuiona watu miaka baadaye.
Ili kabisa isee. Kwa hiyo yupo lakini.
Ulisema unataka watoto 10, hadi leo sina watoto 10. Kumbe hamna mwanamke wa kuzaa watoto 10. Sasa unaona nitakuwa kama muongo.
Kwa wangapi basi? Wewe wangapi unataka wangapi?
Okay.
Ningepata hata watatu wawili fresh, family ambayo kawaida tu, yani sio kusema ni aje yani.
Okay.
Sisi wenyewe tumeshazaliwa wengi na tutosha. Sisi mimi ni watano kuzaliwa.
Sure.
Okay.
Alafu kuna namba 6. Unaona bana? Kwa hiyo tunatosha.
Alafu?
Alafu sasa wote ni madume na sasa hao wenyewe namba 6 hizi wote na wenyewe nao wamepiga piga makolabo, kwa maana yake na wenyewe wana matawi tawi ta ta ta. Kwa hiyo sasa hiyo inatosha. Bibi mamangu anaitwa bibi na wajukuu wa kutosha tayari. So mimi nadhani inatosha.
Mimi naomba umpe zawadi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia.
Oh wow.
Kitu chochote tumpigie kama freestyle.
No, maskini.
Yaani mama yuko mbele sasa hapo.
Ah, sasa ndo naanza tu si.
Yaani ndio uwe sawa.
Ah. Mama chukua namba simu nipigie. Chukua namba simu twendeo. Mama chukua namba simu.
Mama chukua namba simu nipigie.
Mama chukua namba simu. Mama chukua namba simu.
Mama chukua namba simu nipigie.
Mama chukua namba simu. Juu hapa nilipo ni mbali sana na kumiss. Sikitiko kwenda safari ya mbali kutafuta maisha, mihangaiko. Ani mbali mbali sana na kumiss.
Sikitiko.
Na kwenda safari ya mbali kutafuta maisha.
Mihangaiko.
Nipe radhi mama, nipe radhi nipe radhi we, nipe radhi, nipe radhi mama, nipe radhi mama.
Mama, nipe radhi mama, nipe radhi mama, nipe radhi.
Hapa nilipo ni mbali sana na kumiss.
Sawa.
Asante mama, asante sana.
Anaitwa DOMOKAYA, tulikuwa naye kwenye showcase saa ya kwanza. Asante sana kwa time yako, tunakuacha na Linenga.
Madeni.
Yes, Madeni, producer wa audio ya hii ngoma anaitwa Tony Drizz kutoka pale
Line.
Tony Drizz.
DM Music, DM Music, na video imeshutiwa na Traveler wa Kwetu Studio.
Okay.
Trouble.
Okay.
Okay.
Yes.